Kaini anamuua Abeli. Alafu Mungu anamwambia, ndugu yako yuko wapi? Ah, bwana mkubwa, kwani mimi ndio mlinzi wa ndugu yangu? Mungu anamwambia, umefanya nini? Kwa sababu damu ya ndugu yako inanipigia kelele. Damu ya mtu mmoja. Alafu lifikirie, Yesu anakufa kwa ajili ya ukombozi wa ulimwengu, damu ya mtu mmoja. Halafu mwingine anasema amekufa mtu mmoja, damu ya mtu mmoja. Damu ya mtu mmoja ina thamani sana kwa Mungu, ina thamani sana mbinguni. Mfikirie Uria. Amekufa. Daudi alikuwa ni mtu wa thamani kwenye macho ya wanadamu kuliko Uria. Akamchukua mke wake, haikutosha, akamuua Uria. Damu ya mtu huyu ilienda kulalamika mbinguni. Na kilichotokea tunaona Mungu alimfanya nini Daudi. Damu ya mtu huyu, damu ya mtu mmoja ina thamani sana. Unaweza ukaua wengi, ila kuna damu ambazo zina thamani sana mbinguni. Unaweza ukanyanyasa wengi, ila kuna mtu huyu huyu mmoja ukimnyanyasa, yule aliyeko mbinguni kule lazima afanye jambo. Kuna watu hawateswi, kuna watu hawawanyanyaswi, kuna watu hawauawi ovyo.